Mtazamaji wa TBC1, hii ni Jambo Tanzania, na kama alivyokujuza mwenzangu Esero Mafuru baada ya kusoma taarifa ya habari, sasa ni wakati wa meza ya majadiliano, na tunachojadili hii leo utafiti wa misitu na mchango wake kiuchumi. Hapa studio hii leo tumemwalika Dr. Revocatus Mushumbusi, yeye ni kaimu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa misitu Tanzania TAFORI. Tutadadavua kwa uzuri juu ya swala hili. Esero Mafuru, karibu sana.
Naam. Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Nimeona TAFORI hapa sasa inabidi kweli leo tupate elimu.
Kuhusu TAFORI.
Maana kuhusu TAFORI, maana kuna taasisi nyingi nyingi zinazo shughulikia masuala ya misitu. Wengine utafiti, wengine tu misitu kama wakala.
Kweli. Wakala.
Sasa inawezekana kuna nyingine zaidi, tutaendelea kufahamu kwa mbele.
Dokta, hebu tuanze hapo kwa kujua TAFORI, kuwakumbusha Watanzania juu ya hii taasisi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Kwanza kama ulivyotamka, naitwa Daktari Revocatus Mushumbusi, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania, kwa kifupi ni TAFORI. Taasisi hii ni mojawapo ya taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, iliyoanzishwa kwa sheria namba 5 ya mwaka 1980 kwa lengo la kufanya, kusimamia na kuratibu tafiti za misitu hapa nchini, lakini pia na kusambaza matokeo ya utafiti kwa wananchi. Taasisi hii inayo malengo mengi mengi, lakini jambo kubwa ndio hilo, ni kufanya, kusimamia na kuratibu tafiti za misitu. Na ilipofikia mwaka 2019 mwanzoni, serikali hiyo iliongezea taasisi hii jukumu jingine ambalo ni la kufanya, kusimamia na kuratibu tafiti za ufugaji nyuki na kufikisha matokeo kwa wadau, ambayo awali hii shughuli ilikuwa inasimamiwa na Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori TAWIRI. Taasisi hii makao yake makuu yako Morogoro, lakini inavyo vituo 7 hapa nchini ili kuweza kusaidia utekelezaji wake wa kazi.
Mafuru, umeelewa au tuulize lingine katika kuelewa TAFORI?
TAFORI imesha
Labda kwa kutumia mfano. Hebu tutofautishe kidogo tofauti ya TAFORI na wakala wa misitu nchini TFS ili wananchi waweze kuelewa utofauti wake kidogo.
Asante sana. Kazi yetu sisi ni kufanya utafiti na tukishapata matokeo tunapeleka kwa wadau. Wadau wetu wa mojawapo ni wakala wa huduma za misitu kwa ajili ya utekelezaji. Kwa mfano, sasa hivi kwa kupitia upande wa wakala wa huduma za misitu tunayo mashamba zaidi ya 23 ya miti. Sasa kabla ya kupanda ile miti kwa tunasema massive planting, lazima tu tumefanya utafiti wa kujua katika eneo lipi utapanda miti gani, utaikuzaje, utaihudumiaje na mambo yote hayo. Sasa baada ya kuwa umepata majibu kwamba ni mti X utaupanda kwa spacing Y, utautunza hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, basi hayo majibu yanachukuliwa na wadau, mdau mmoja wapo akiwepo TFS kwa ajili ya kwenda kufanya uendelezaji wa majukumu hayo.
Hapo tuko sawa sasa.
hapo tuko sawa kabisa kwamba huku ni utafiti pase, ni wazee tu wa kujua hapa bana.
Ndio. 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 Yes.
Nadhani pia mtakuwa na wataalamu wa masuala ya udongo kama
Tunao wataalamu wa masuala ya udongo, masuala ya ekolojia, masuala ya afya ya misitu na kadhalika na kadhalika. Na hii yote inatokana kwa sababu uwekezaji katika misitu ni gharama kubwa sana.
Naam.
Maana ili uweze kupata mazao pengine kwa ajili ya matumizi ikiwemo ya mbao na kadhalika, sio chini ya miaka 15 20. Sasa usipofanya utafiti na mtu kumpa majibu sahihi, akaingia moja kwa moja na kupanda mahekta yake kibao, ikifika katikati ikaanguka, lazima itakuwa ni hasara kubwa kwake.
Ile shamba lako Vume umepanda miti?
Nimepanda mitiki.
Ulichukua tu kamwaga mbegu ama ukafanya nini?
Miongoni mwa miti ambayo biashara yake ni nzuri sana, nimepanda mitiki.
Mitiki.
Sawa sawa.
Dokta, hebu tuambie utafiti mliofanya hivi karibuni unasemaje kuhusu misitu yetu hapa nchini?
Sawa sawa. Utafiti uliofanyika hivi karibuni kwa maana ya hali halisi ya misitu hapa nchini ni takwimu ya mwaka 2015 kwa maana iliyotupa sensa ya tulichonacho huko msituni, ambayo inatuambia tunazo hekta milioni 48.1 zikiwa ni misitu iliyogawanyika katika makundi mbalimbali, kwa maana misitu ya miombo, mikoko na kadhalika. Lakini humo humo bado kuna misitu ya kupandwa ambayo inao hekta isizopungua 500,000 na kitu. Kwa hiyo ndio hali halisi ya misitu tulionayo.
Sawa sawa, ile 500,000 ni ile ambayo inapandwa.
Ile ya kupandwa 500,000 na kitu.
Ile ya kupandwa ambayo pia imechangia kwa mitiki yako ama.
Sawa sawa sawa, ndio hiyo hiyo.
Sijajua na hekta ngapi.
Ndio kama hilo la Profesa Silayo, la Chato hilo ndio katika zile hekta 500,000.
Naam, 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 la Chato, la Chato. Ndio katika, yes, ndio.
Na Dr. Mushumbusi, zamani tunakumbuka kabla ya hospitali hazijaja, Tulikuwa tuna, yani ukiugua kitu kidogo tu kuna wale wataalamu kwenye kila jamii alikuwepo mtaalamu ambaye anakimbia tu mwituni, anafika na chuma kama ni majani ama magome fulani, anafikicha, biashara ya ugonjwa inakuwa imeisha.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi tuko na tabu ya COVID.
Na tuko kwenye kupiga nyungu.
Tunapiga nyungu na tunapewa ushauri pia na wataalamu. Kuna baadhi ya miti tunatumia kwa ajili ya kujikinga na maradhi haya. Lakini sisi tukifanya hivyo, dunia iko inapambana na chanjo, kila taifa lina chanjo yake. Sisi hatujapata chanjo yetu.
Na sisi chanjo yetu ni miti.
Na jana Vumi, nilikuwa naona maandamano kule nchini Australia. Wanasema kwamba kuna ile tunaita chanjo ya lazima.
Okay.
Na hiyo wanaandamana, hawataki ile kitu. Hadi akajitokeza waziri mkuu wa Australia anapigwa chanjo ili aoneshe watu kwamba hii chanjo ni salama, lakini hiyo wamekataa. Sisi tunataka watu wakubali tu.
Sawa sawa.
Tukisema twende tuchunguze chunguze kwanza, tunaonekana wapinzani sana. Sasa kwa mpango wa kiutafiti tunawezaje, nyie labda mmefanya utafiti wote nje ya ile miti ambayo tumekuwa tukiambiwa mkaratusi, kuna nini na mengine.
Yaani ambao unasaidia kwenye kujifukiza.
Ndio.
Kwa utafiti wenu kuna ile ambayo inaweza kutusaidia tukapambana na haya magonjwa bila hata kusubiri chanjo sana kutoka nje?
Nashukuru sana kwa swali lako. Nianze kwa kusema kama nilivyosema, tunavyo vituo 7. Kituo kimojawapo cha kanda ya Ziwa, pamoja na kazi nyingine za uanzishaji wa majaribio kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kazi mojawapo ambayo tulifanya kwa miaka, kwa sababu ni mwaka 2000 mpaka leo, ilikuwa ni kuanzisha jaribio la miti ya asili ya dawa. Na hii ilitokana na mawazo ya watu kwamba miti ya asili ambayo ni ya dawa yenyewe inaota msituni tu. Kwa hiyo ukihamisha kupeleka mahali pengine inawezekana isifanye kazi. Sasa tukaenda kufanya utafiti. Cha kwanza ilikuwa ni kusaidiana na wananchi kuainisha hiyo miti ya dawa. Takwimu tuliyoipata katika maeneo ya Bariadi na wapi na Shinyanga ilikuwa ni kwamba ipo miti zaidi ya 300 ambayo inatibu zaidi ya magonjwa 100. Sasa ile orodha ni ndefu sana. Maana lengo la kufanya utafiti lazima kufika mwisho ili kufanya utunzaji wake. Sasa ikabidi tuainishe angalau miti 10 ambayo ni ya msingi zaidi kwa kutumia wale wadau, kwa maana ya wanaolima, wanaoitumia, wanaoichakata na kadhalika. Wote tukaja na miti 10 ambayo tunasema pengine the best trees. Na hii kipaumbele ilikuwa ni kwa mti ambao unatibu magonjwa mengi zaidi.
Mengi zaidi. Na
Kwa hiyo baada ya kuainisha ile miti, tukaenda nao porini, tukaitambua, na baada ya kuitambua sasa ukafuata utaratibu wa kukusanya vipandio na kuja kupanda katika eneo letu la Hashi Shinyanga pale. Kwa hiyo tumeipanda, ilikuwa ni miti 10, tumeitunza tangu mwaka 2010 mpaka mwaka 2020. Kwa hiyo kinachotibiwa na miti hiyo kikubwa ni magonjwa ya kupumua, homa kali, kuhara, vidonda vya tumbo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ndiyo magonjwa ambayo walisema moja kwa moja inatibu moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya hapo tumeipanda, tumeendelea kuitunza. Kwa hiyo hata ilipokuja corona, ambayo pengine mojawapo ya dalili kubwa ni kushindwa kupumua, zile dawa, ile miti bado tunayo pale na tunaendelea kuitunza na inafanya vizuri. Miti hii of course ina majina tofauti kulingana na ukanda. Kule utasikia wanaita nengo nengo, wanaita mkurungu, wanaita nini Shinyanga kanda ya Ziwa.
Shinyanga huko.
Na bahati nzuri tuliendelea zaidi kwamba tusije tukawa na mawazo kwamba miti inapatikana kanda ya Ziwa peke yake. Ile miti ni jamii ya miombo miombo. Kwa hiyo tunayo asilimia kubwa ya nchi hii ambayo ina miombo. Kwa hiyo hata sehemu za kusini miti ipo, sehemu za pwani miti ipo, na katikati ya nchi hiyo miti ipo. Kwa hiyo tunao uhakika kwamba hii miti ya dawa ipo na inatibu magonjwa niliyoyataja, na uwepo wake hatuna shaka nao.
Sero, bado natamani sana ametamkia jina moja tu la huko Shinyanga. Natamani maeneo mengine pengine inaweza ikafahamika kwa jina gani ili watu watumie.
Nengo nengo. Of course kuna majina ya kisayansi ambayo yanatusaidia, ambayo of course ni common. Sasa ukishajua jina la kisayansi, bahati nzuri vitabu tumeshatengeneza vingi sana. Kuna jina la kisayansi, jina la Kiswahili, halafu na kwa makabila tofauti tofauti. Kwa hiyo baada ya hapo inakuwa ni rahisi kwa wananchi wote kutambua ni miti ipi ambayo wanaweza wakaitumia. Miti hii bahati nzuri ni aidha ni majani au ni magome au ni mizizi, yote inatumika. Aidha kwa kufukiza, kwa kunywa, yote inaweza ikasaidia kufanya kazi kama hiyo. Kwa hiyo corona ilipoingia, sisi pengine kwetu ilikuwa ni kuendelea kutangaza kwamba miti hii sisi imekuwepo kwa muda mrefu na pengine ilikuwa labda ni mwamko. Sasa baada ya kutoa taarifa na watu waliendelea kuitumia kule Shinyanga, sehemu kubwa wanaijua sana.
Sawa sawa.
Oh.
Wewe unatumia mti gani kujifukiza
Kujifukiza kuna kifumbasi, kuna mkaratusi Dar es Salaam kwa wingi sana.
ambao unapatikana Dar es Salaam?
Tena huo mkaratusi, sisi tulikuwa na mikaratusi nyumbani, kwa hiyo hata sumbuki ni kina ile harufu tu inakupa amani sana.
Ndio. Inakusaidia
Sawa sawa sawa.
Yeah.
Na wewe dokta unatumia mti gani? Ni katika kuendelea kushare na wengine waelewe
Yes.
Uzoefu.
dawa na nini miti ambayo inafaa kwa nyungu.
Yes. Kwa ujumla mkaratusi tunautumia sana. Tunautumia sana na of course na hiyo nengo nengo nimesema, lakini kuna hata majani pori haya tunashauriwa tu vyote kuviunganisha, malimau, machungwa, yote majani haya tunapojifukiza yote yote yanatusaidia.
Hata majani ya mapera pia na nayo ni mazuri kwa ajili ya kujifukiza.
Yes, ndio yanatusaidia sana, ndio.
Kwa mtazamaji wa TBC1 unaona ni kwa kiasi gani pia hii taasisi ya utafiti wa misitu TAFORI pia inatafiti kwenye miti ambayo ni dawa, na dawa hizi za asili ndiyo jadi yetu. Tuendelee dokta. Miti ya asili nayo mingine hasa ya mbao, kuna mti kama mninga imekuwa sasa hivi ni dhahabu kwamba haupatikani kabisa. Nini chanzo cha kupotea kwa hii miti ya asili?
Nashukuru sana. Kwanza katika tafiti zile tunazosema zinachangia kwenye uchumi wa viwanda, mojawapo ni zile tafiti ambazo zinakuja na au tafiti za vizazi bora vya miti, lakini pia kuanzisha mashamba ya mbegu, lakini pia upandaji wa miti inayokuwa haraka. Sasa tukiingia kwenye kipengele cha kwa nini kwanza miti inapotea, of course hii ni kwa sababu ya matumizi. Unajua hapo awali pengine kabla tafiti hazijafanyika nyingi za kubaini mti huu unatumika nini, unatumika wapi, unatumika wapi, watu walijua miti michache kwamba hii ndio inaweza ikatumika kwa shughuli moja. Kwa hiyo watu wote wakawa wanakimbilia kwenye matumizi pengine ya aina moja au mbili. Kwa hiyo matokeo yake miti ikapungua kwa kiasi kikubwa. Sasa tunafanya nini kwenye hilo? Kikubwa zaidi hapa tunachokifanya ni kuboresha vipandio ili kuwa na uwezo wa kupata malighafi za kutosha ili kuweza kupanda katika maeneo makubwa sana. Maana pamoja na kupotea kwake kwa maana ya kuchangiwa na matumizi, lakini bado inachangiwa pengine na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa maana ya kwamba katika trendi ya kawaida tulitegemea inapofika msimu fulani miti itachanua, itatoa mbegu, itafanya kadhalika na kadhalika. Sasa inaweza ikafika mahali msimu ukapita bila kuona hata mbegu, au mbegu zikatoka lakini zisikomae au zikadondoka kabla ya muda wake. Sasa tunachopaswa kukifanya pale ni kutumia mambo ya teknolojia hizi, kutumia majani au gome ili kuweza kupata miche bila kusubiri ile mambo ya kupata mbegu. Kwa hiyo ili kuweza kuhakikisha tunaendelea kupata miche ya kutosha, tunatumia teknolojia za namna hiyo ili tuweze kuhakikisha miti ya namna hiyo isipotee.
Kwa mna mpango mkakati kwa miti ya asili ambayo ni maarufu na tunaona kwamba ni mizuri zaidi kwa matumizi mbalimbali kama mninga.
Tunao mninga, mvule, mkongo, ni miti ambayo kiukweli inataka kupotea. Kwa hiyo mpango mkakati tunao ambao kila mwaka tunazalisha vikonyo kadhaa. Lakini kama nilivyosema, sisi tunajikita zaidi kwenye utafiti. Kwa hiyo tukisha tengeneza teknolojia, sasa tunapaswa kuisambaza kwa watu wenye uwezo wa kuzalisha katika kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo teknolojia tayari tunazo na TFS wameziadapt, wanaendelea kuzalisha kwa nguvu ili kuhakikisha wanaweza kupata miche ya kutosha katika maeneo ambayo inakuwa imepangwa kupandwa kwa mwaka fulani.
Na ndugu yangu mwendesha matangazo huko na Lukiko na nadhani anaweza amesikia mkongo hapo. Mkongo ni mti wa mbao.
Ndio, ni miti ambayo yote hiyo ambayo ni migumu sana. Tunaita, unajua katika hii miti tuna madaraja.
Okay.
Tuna daraja la kwanza A, la kwanza B, la pili, la tatu na kuendelea kutegemeana na ubora wake.
Naam.
Na ubora huu ndio unaozaa bei.
Okay.
Bei ya daraja la kwanza ni tofauti na daraja inayofuata. Na pengine niongezee kwenye hilo hilo ni kwamba mpaka kufikia sasa hivi zimeshafanyika tafiti za spishi au aina ya miti zaidi ya 280 kwa maana ya kubaini ubora wake. Ukishapata ubora ndio inakusaidia kama nilivyosema kutengeneza madaraja, lakini na kuipangia matumizi. Matumizi nayo tunayoyajua, ujenzi, sakafu, vitu vyote hivyo. Sasa ubora wake ndio unakusaidia uweze kujua mtu anaweza kutumika wapi. Mtu atakushangaa unachukua mti wa daraja la kwanza lakini unaenda kutengenezea kreti ya nyanya. Mtu atakushangaa mtu ana, kwa hiyo ni matumizi yake yanategemea na ubora wake. Kwa hiyo tukishapata ule ubora basi tunasema mti unaweza kutumika katika maeneo hayo.
Naam.
Bahati nzuri vitu vilishafanyika kwamba unaambiwa ubora ukianzia hapa mpaka hapa, hii ni daraja la kwanza na matumizi yake ni haya. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kumwambia mtu kwamba ubora wa mti huu uko katika daraja fulani.
Kwa hiyo kila mti bwana una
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 matumizi yake.
matumizi yake.
matumizi yake. Na niongelee tu hapo, kumekuwepo baada ya wananchi wengi kuwa tumewashawishi kupanda miti sasa nyanda za juu kusini.
Hiyo ni muhimu sana.
Sasa wala hawana kwamba lazima mtu ufike miaka 15, miaka mingapi, yeye anauza kulingana na anavyohitaji, mahitaji yake, pengine matumizi yake. Kwa hiyo miti kuanzia miaka 5, 7 na ngapi na ngapi wanauza. Sasa pale of course unaweza kupata mbao za 2x2. Sasa tunachosisitiza ni kwamba sio kwamba miti ile isivunwe, ila ivunwe kwa matumizi maalum. Isije ikatumika kwa ajili ya ujenzi. Kwa umri ule bado inakuwa haijakomaa na kuwa na ugumu unaostahili. Kwa hiyo kila mti tunasema una kazi. Tena watu wengine wanachekesha, hata mti wenye miezi 6 unaweza ukatumika kwa ajili ya kiboko cha kumtandika mtoto.
Kwa hiyo matumaini ya Bwana Lukiko yamekwama aliposikia mkongo, akadhani
Yes. Ndio.
Sawa sawa.
kumbe ni mti wa mbao bwana.
Ni mti wa mbao ndio.
Lakini pia kuna mti wa mwembe sasa hivi umekuwa maarufu sana
Sio yale
Ndio.
hasa kwenye kutengeneza furniture.
Ndio.
Lakini watu wamekuwa na wasiwasi nao kwa sababu washazoea sana kusikia mkongo, mvule, ndio hivyo
Ndio. Mvule, ndio,
mninga.
mninga.
mninga ndio.
Hivi hebu tuambie kuhusu mbao ya mwembe.
Yes. Mbao ya mwembe bahati nzuri imefanyikiwa utafiti nadhani mwaka jana, na yenyewe imebaini kwamba ubora wake huko katika hali ambayo bado inaweza kutumika katika furniture kama hizi. Kwa hiyo sio tatizo. Sio tatizo, ubora wake uko katika daraja ambalo linafaa kutengeneza furniture na ikatumika pasipokuwa na matatizo. Cha msingi iwe imekomaa. Na kukomaa ni umri.
Kama uli wa miaka mingapi hivi?
Sasa nadhani niweze kusema kuanzia miaka 15 na kwenda juu, unaweza kuwa na uhakika wa kupata kitu ambacho unaweza kupata sehemu ya kupata hiyo furniture.
Hii inaweza kuwa ni kitu kipya kwa wengi Dokta, maana kule nyumbani Vumi na mtazamaji, miti mingi ya miembe imekatwa sana na matumizi makubwa ilikuwa ni kwa kuchomea matofali kabla ya bei ya saruji kushuka shuka sana, ambako sasa hivi watu wanajenga kwa kutumia matofali yaliyotengenezwa kwa saruji.
Ndio.
Lakini nyakati hizo miti ya miembe ndio ilikuwa inapendezesha maeneo, ukifika unaona ukijani mwingi sana. Lakini sasa hivi ni maeneo yanaonekana kama ujangwa jangwa kwa sababu ya miti hii imetumika kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kunalia kuchomea matofali. Ilikuwa inaonekana ni kwa ajili ya matunda alafu na kuni labda na tofali. Kumbe hata furniture tunatengeneza kwa kutumia miembe.
Na ninachoweza kusema kama unavyosema kwamba ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuni za kuchomea mkaa, kuna mahusiano ya ubora wa mti na nguvu ya uwakaji. Kwa hiyo kuitumia kwenye kuchoma matofali maana yake na nguvu ya uwakaji, tunasema caloric value, ile nguvu ya kuweza kuwaka. Maana huwezi kupeleka mabua kuchomea matofali.
Kuchomea matofali haiwezekani.
Kwa hiyo kwa vile ina nguvu kubwa ya uwakaji, ina mahusiano sana na ubora wake.
Oh.
Kwa hiyo kutumika kwa huko maana yake inasaidia hata kujua kwamba inaweza ikatumika kwenye baadhi ya shughuli nyingine zaidi ya uchomaji wa mkaa.
Jambo jema sana. Kwa hiyo bwana, miembe sio tu kwa ajili ya matunda na kivuli.
Sio kwa ajili ya matunda tu.
Lakini kumbe ni mti mzuri. Umekuwa maarufu sana siku hizi hasa Dar es Salaam.
Na hii imetokea baada ya hiyo miti unayoisema kuisha. Kwa hiyo ndo tunasema miti mbadala. Sasa kazi ambayo tulikuwa pengine hatujawafikia watu ni watu kuwajulisha ubora wa hiyo miti, kwamba hata mti huu ubora wake huu unaweza ukafanya hili, ubora wake huu unaweza ukafanya hili, ili watu kuondokana na mawazo pengine ya aina moja tu kwamba kazi hii ni kusubiri kupata matunda tu na kuondoka.
Sawa sawa.
Ndio.
TAFORI imeandaa kongamano pamoja na wadau. Lengo lenu ni nini hasa?
Nashukuru sana TAFORI tumeandaa kongamano la kitaifa la sayansi juu ya mnyororo wa thamani ya mazao ya misitu na nyuki kwa maisha endelevu na uchumi wa viwanda. Kongamano hili linaanza kesho tarehe 23 mpaka tarehe 25. Litafanyika hapa hapa Dar es Salaam Mlimani City. Na mgeni wetu rasmi tunategemea atakuwa makamu wa rais, na mwenyeji wa kongamano hili ni waziri wetu wa maliasili na utalii Dr. Damas Ndumbaro.
Sawa sawa. Hapo hapo kwenye kongamano, tuanze sasa TAFORI na mchango wake kwenye masuala mazima ya kiuchumi, kueleza ule mnyororo sasa wa thamani.
Nashukuru sana. Kwanza labda nianzie kwanza kwenye chimbuko la kongamano hili ni nini? Hili wazo la kuja kuwa na kongamano limeanzia kwenye eneo la matumizi hafifu ya fursa zilizopo kwenye mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu na nyuki. Na matumizi hafifu haya yanatokana na ukosefu wa taarifa za kitafiti katika mnyororo mzima wa thamani wa mazao haya. Na mnyororo mzima unaposema ni kuanzia kwa mzalishaji mpaka mtumiaji, kwa maana ya uzalishaji, pengine uchakataji, usafirishaji, pengine mpaka usambazaji mpaka kwenye maeneo ya masoko. Kwa hiyo tunapokosa taarifa sahihi katika maeneo haya, basi tutakuwa na matumizi hafifu katika eneo hili. Kwa hiyo baada ya kuainisha udhaifu au hafifu wa taarifa katika eneo hili, sisi TAFORI kwa kushirikiana na wadau wengine tukaona kuna haja ya kuitisha kongamano hili ili kukutanisha watu au wataalamu wabobezi katika nyanja hii ili waweze kujadiliana kwa pamoja, kushare uzoefu, lakini mwisho wa yote kuona wanavyoweza kupata au kuainisha fursa au kuondoa vikwazo au kuondoa ule hafifu uliokuwepo ili kuweza kuja na mazingira sahihi ambayo yataweza kuwa na uwezo wa kusaidia wananchi kufanya shughuli zao katika mnyororo mzima wa thamani.
Hebu tupate elimu sasa juu ya huo mnyororo wa thamani ambao wengine labda kwenye kongamano kesho hawataweza kuhudhuria, lakini nao wapate utafiti unavyosema na ni mambo gani ambayo kuna fursa na hawajazichangamkia.
Nashukuru sana. Niseme tunavyoongelea mnyororo wa thamani kama nilivyosema ni hatua hizo kuanzia kuzalisha mpaka kutumia. Kwa mfano tukija kwenye mnyororo wa thamani wa misitu, tunaanzia kwenye unapanda mti upi, unaupandaje, unautunzaje, na ukifikia hatua ya uvuna unauvunaje, unauchakataje, na unawezaje kubadilisha kutoka kwenye mbao pengine ikawa zao jingine, unausafirishaje na kufikia katika maeneo ya sehemu ya kuuza. Sasa katika kutoka hatua moja kwenda nyingine, hapa ndo kuna kuongeza thamani ya zao. Ndo maana tunasema katika hatua hii tunahitaji umakini wa kuwekeza ili kuweza kuhakikisha tunapata zao sahihi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa katika mnyororo mzima huu, humu ndo kuna fursa, kwa maana ya kuangalia, nisemeje, gepu Kuangalia magepu yaliyopo kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa tukishapata taarifa hizi ndizo zinatusaidia sisi kuzifikisha kwa wadau ili waweze kutusaidia, pengine hata wale watunga sera waweze kuwa na uwezo wa kutamka maneno ambayo ni au kutunga sera ambazo ni sahihi. Kwa hiyo kutoka hatua moja kwenda nyingine, hizi ni fursa ambazo humu kuna tafiti nyingi. Kwa maana nilipoanza kwamba ni kwenye kupanda mti ni upi, spishi ipi na wapi, na kila mti una tekniki zake za kuutunza. Maana tunaposema unapanda miti kuna umbali, kuna kupogolea, kuna kupunguzia, kuna kufanya yote hayo. Kila aina ya mti ina utaratibu wake. Tukija kwenye swala la kuchakata, ziko teknolojia za kisasa, ziko mashine za kisasa. Tulikuwa na mashine ambazo tunasema unapata recovery rate, sijui Kiswahili chake haraka haraka, kwamba unavyoingiza mti wako au gogo lako, unachokuja kukipata ni asilimia 20 mpaka 30. Sasa unakuta asilimia 70 yote inapotea. Hii yote ni teknolojia na mashine zinazotumika. Lakini kutoka hapo usafirishaji wake ukoje na yote na yote hayo. Sasa yote hizi ni fursa ambazo tunapaswa kuziainisha ili wadau waweze kuzitambua na watu waweze kuzitendea haki.
Esero, Dokta amezungumzia kwamba wanafanya utafiti pia kwa upande wa nyuki. Hebu utafiti kwa sasa unasemaje, na pengine kwenye kongamano hili wadau hawa ambao wanachakata mazao ya nyuki wategemee nini?
Nashukuru sana. Niingie tena kwenye mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu. Na hii inaanzia kule kule kwamba kwanza mwananchi atambue ni mzinga upi unapaswa kutundikwa mahali gani. Mzinga umetengenezwa kwa ziko aina mingi nyingi ya mizinga. Ni mzinga upi unafaa kutundikwa mahali fulani? Unatundikwaje? Na baada ya kutundika unautunzaje? Sio unautundika unaondoka unasubiri kuja siku ya kuvuna. Hapana. Kuna jinsi ya kutunza na baada ya hapo kuna jinsi ya kuvuna ile product, lakini baada ya kuivuna kuna kuchakata. Baada ya kuchakata kuna packing, baada ya packing kuna kutafuta masoko na kusafisha na kadhalika. Sasa katika mnyororo mzima humu kuna fursa, kuna mambo ya kufanyia kazi ambayo pengine wengi hatujayajua, ambayo tunapaswa tuyaibue na watu waweze kuyafanyia kazi na tulete majibu ya kumfanya mwananchi aweze kupata zao sahihi na kuweza kuinua kipato chake.
Naam, labda Dokta, kama kuna ufahamu wa hili, nadhani bado limemea.
Esero.
Unafahamu mti vumi unaitwa panga uzazi? Sisi tunaita panga uzazi. Kuna mti unaitwa panga
Panga.
Ndio, ndio.
uzazi bana, wakati sisi unakuja kule makwetu, kuna sisi nyumbani tuliupanda ukamea vizuri. Yaani ukifika unatengeneza majani hapa afu unakuwa unatengeneza mengine, unakuwa ni kama ngazi hivi.
Sawa sawa.
Wanaitwa panga uzazi. Ile miti ikaleta tashwishi kweli kwamba bwana kila unapokuwa na panga ile, inapokuwa na panga ile, kuna mtu kwenye familia anadondoka. Mkubwa kwenye familia anadondoka. Kwa hiyo watu wakaogopa kuipanda sana. Wengine walikuwa wamepanda ikabidi wakate kwamba ile miti bana imekuja kupunguza idadi ya watu.
Idadi ya watu,
Hebu kama kuna watu hiyo elimu ya imani ile bado ipo, Hebu tuambie, panga uzazi inaua wazaliwa kwenye familia?
imani na miti.
Nikiri kwamba hii habari ilitoka na ilianzishwa na mchungaji fulani tuliona, wakawa wanatamka hivyo kwamba ukipanda miti hii katika maeneo yako utakufa, utafanya nini. Kwa hiyo akahimiza wananchi waweze kung'oa hiyo miti. Huko na sisi tulireact kwa mujibu wa mamlaka tulionayo, tukawaeleza umuhimu wa miti, na tunachokisema hii miti tunaita ni miti ya kigeni. Kuna mahali imetoka, ni Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini. Hivi kule kuna watu wangapi? Mbona wajafa? Kwa hiyo ni swala tu la imani ambazo unaweza mkaamua kuzitengeneza, na bahati nzuri hao watu wana wafuasi wengi sana. Kwa hiyo tulichokisema ni kwamba si kweli, yani mti hauna mahusiano na kifo chako. Tunachokishauri, ile miti unavyoona inaenda hivi, ndivyo na mizizi yake inavyoenda. Kwa hiyo ukiwa na kaeneo kadogo, tunashauri upande mbali.
Upande mbali, naam.
Kwa sababu kitakachofuata kesho ambako mwingine anaweza akasema ni imani, kwa sababu majani yanavyoenda au matawi yake na mizizi kwa chini inaenda. Kwa hiyo usishangae kesho ukaona mzizi umepasua sakafu yako ya chumbani.
Inaenda hivyo hivyo.
Sasa unaweza ukasema pengine ndo wachawi wamekuja. Swala ni kwamba ile mizizi imelala hivyo, imelala hivyo, imeweza kupasua mazingira yako. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba pengine uipande mbali na nyumba kulinganisha na wenyewe unavyotanuka. Kwa hiyo hakuna mahusiano ya mti wa panga uzazi na kuua watu. Ile miti na mizizi ipandwe kwa sababu ni sehemu ya, tunasema ni ornamental trees, inapendezesha mazingira na iweze kuendesha mazingira yetu.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa TBC1, ni elimu hiyo ya maswala ya miti. Ni Dr. Revocatus Mushumbusi, yeye ni kaimu mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa misitu nchini TAFORI, na tulikuwa tunadadavua kuhusu maswala mazima ya utafiti wa miti na mambo kama hayo. Tupo tunamalizia malizia na dokta, lakini sasa naona Oscar Urasi yuko tayari kutuletea habari za michezo na burudani. Mbona unakaa mbali sasa?
Swala la muda tu.
Dokta, sogea kidogo, kuna mtu wetu wa michezo na burudani hapo, hatujuzi aliyomo kwenye michezo na burudani.
Bwana mzee, Zungu vipi?
Mambo vipi je?
Shwari.
Napumua kwa amani.
Uko vizuri? Na Mungu
Vipi kwenye michezo na burudani?
Na Mungu na Mungu na
Ujue leo Sero Mafuru ameamka na mimi akawa ananiambia hivi kesho Al Ahly tutaipiga kweli?
Bwana, kuna kitu kinaitwa, mimi kimenisumbua sana kwenye fikra. Kuna watu wanasema kuna kitu kinaitwa mauaji ya Sharubera. Yaani mtu akipigwa goli nyingi sana ndio anaitwa mauaji ya Sharubera. Sasa nilikuwa naamka, mbona nina shida hii, kitu neno linanijia tu, najaribu kulifuta linakuja tu.
Kwa hiyo ina maana Al Ahly kesho watapigwa kweli kweli.
Au inawezekana atapigwa.
Twende bwana michezo na burudani.
wazungu wana kauli yao moja wanasema humiliation. Kumbuka Barca aliwahi kupigwa 8 na Bayern msimu uliopita.
Alipigwa nane ile na Bayern ile ndio. Kama ilikuwa ni humiliation kwa Barca kwa kweli.
Kwa hiyo ilikuwa humiliation kwa Barcelona. Jana Namungo bwana amemtandika CD Primeiro de Agosto ya Angola goli 6-2 pale Chamazi.
6-2. Licha ya kwamba hawakutaka mpira uoneshwe na nyie mlikuwa kwenda kutangaza mpira mkarudi.
Mpira ukuonekana, haukuonekana wala nini. Jamaa aliweka masharti magumu kidogo, sababu kimsingi ile mechi ilikuwa ni wakao wa Angola. Kwa hiyo masharti na vigezo zote vilikuwa vinatumika ni vya nchi ya Angola, isipokuwa uwanja tu, na uwanja pia waliukodi, kwa hiyo ukawa wa kwao.
Vya Angola licha kwamba wako Tanzania.
Walilipa Azam wakapewa uwanja. Kwa hiyo jana ndio walikuwa wenyeji hawa de Agosto, walikuwa nyumbani. Kwa hiyo Namungo ana faida ya goli 6 za ugenini. Alhamisi wanarudiana hapo hapo Azam Complex Chamazi kwenye mechi ya pili, na Namungo kwa matokeo hayo wana 90% za kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Sasa haya matokeo yana faida. Kama Namungo ataenda hatua ya makundi, ina maana msimu ujao wa mashindano ya Klabu Afrika Tanzania tunapeleka timu 4.
Timu 4.
2 shirikisho,